Nimeona niwaambie ukweli jinsi vilivyo. Watu wengi wananiuliza kwa nini mama yako unamchukia, amekufanyia nini, kwa nini huwezi kumsamehe? Naomba unisikilize vizuri kwa umakini. Kama angekufanyia wewe, ungefanya nini? Uchukue maumivu yangu uyabebe wewe, halafu uniambie ungefanya nini. Jambo la kwanza, mimi nimezaliwa Afrika. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto 8, wakubwa zangu na wadogo zangu. Sijawahi kuona upendo. Nimechukiwa nao tangu niko mdogo. Ni watu walikuwa wanapenda mimi niwasaidie wakikutana na matatizo, lakini mimi nikihitaji msaada hawajali. Mimi nimeacha shule mwaka 2005 nikaanza kwenda kijijini kutafuta pesa. Sisi tulikuwa watu wa kulima na pesa ilikuwa inapatikana, walikuwa wanapata pesa, lakini mama alikuwa anahudumia wale wengine. Mimi alikuwa anasema wewe utajijali, wewe utajijua. Ndio ikasababisha niache shule hafu niende kijijini kutafuta pesa. Mnisikize vizuri kwa makini. Na usiku kucha nilikuwa nalala vibaya, navamiwa na wachawi, naamka nimepigwa chale, natoka damu, mara nasikia fujo za watoto, watoto wanapigwa, nasikia watu wanalia. Nikitoka nje ya nyumba na siwaoni. Nikiingia ndani nasikia fujo, na nasikia watu wako wanakimbia juu ya rufi, yaani juu ya nyumba. Kumbe alikuwa ni mama. Mwaka 2020, mwaka 2006, msame bure, 2006 kuna rafiki yake na dada yangu kwao walikuwa ni wachawi. Na mimi nilikuwa ni mtu nachukia wachawi, nilikuwa nakutana na wachawi na wachawi kila siku nakimbia, wananikujia usiku. Yaani mimi tangu nizaliwe sijapata amani. Munisikize vizuri kwa makini. Sasa hiyo kambi tulikuwa tunaishi Mtabila, aliyekuwa anajulikana alikuwa ni mkubwa wa mama. Kwa sababu mama yangu alikuwa anajifisha sana kwa neno la Mungu, kwa Ukristo. Kuwa makini sana na watu wanajificha kwenye Ukristo. Vinakuwa vigumu sana kujulikana. Kwa sababu ni watu wanaenda kanisani, wanatoa zaka, kikumi, sadaka, waombaji, waimbaji kwa kujificha. Mnisikize vizuri kwa makini. Sasa mwisho wa siku sikujua jinsi gani nimeoa rafiki yake na dada yangu, na kwao walikuwa ni wachawi. Yaani ukizaliwa kwenye familia ya wachawi, wanahitaji na wewe uowe kwenye familia ya wachawi ili kazi ya uchawi iendelee. Mnisikize vizuri kwa umakini. Sasa huo mwaka 2006 nikajikuta nimeoa. Ndugu zangu, muda wa kutenda au wa kufanya tendo la ndoa ndio nilikuwa napigwa na wachawi. Watu walioishi kambi ya Mtabila wanajua hiyo story. Mnisikize vizuri kwa makini. Sasa fomu zilizokuja za huku Marekani, kwa sababu kipindi hicho nimeanza kupigwa, huo mwanamke tumetengana, tukaachana kwa sababu alikosa amani, ikabidi sasa hatuwezi kuishi pamoja. Munisikize vizuri kwa umakini. Fomu ya kuja Marekani imetoka, nikasema kweli Mungu asante sana. Nimekimbia wachawi kwa sababu sikutegemea kwamba huku Ulaya kuna wachawi, kuna washirikina vile vile. Tulivyokuja Marekani, ndugu zangu, nikakutana na yale yale. Kumbe nimekuja na musika, mama yangu ndo mchawi anayoyafanya. Anakuwa ananipangia mwanamke wa kuoa, anatafuta mwanamke wa kuoa, sijui anataka kama nikiana na mwanamke nimwambie. Nikasema huyu mama ni mama gani? Kumbe ni mshetani. Munisikize vizuri kwa makini. Mimi nimeteswa naye sana. Tumehamia state ya Iowa kwa sababu tulifikia Utah. Tukahamia Iowa. Iowa havikwenda sawa. Ikabidi tuende Illinois. Ndugu zangu, Illinois nikapendana na Mblack. Huyo Mblack ananiambia anaona mapepo na mizimu ndani ya nyumba, kwa sababu kipindi hicho tumeanza kuishi pamoja. Sasa ndo nikaanza kumuona mama jinsi anabadilika. Na kipindi hicho mama alikuwa hajaachana na mzee niliyokuwa naona anaitwa Kibadeni.
Nikamwambia mzee, nikasema huyu mama mbona ni mchawi? Sasa kuna kipindi sasa akaniambia nioe mwanamke, na mimi nikasema huyo mwanamke unanionyesha mimi najua kwao ni wachawi. Nikamkataa. Ikabidi nioe mwanamke nilikuwa nimependa. Ndugu yangu, walimloga huyo mwanamke, tukaachana naye, akaanza kujiuza, na aliyefanya ni mama na ndugu zake wahusika. Mzazi wako akiwa ni mchawi anashirikiana na wachawi wengine ili wakuangamize. Lengo lao eti mpaka na mimi niwe mchawi kama wao. Amenitenganisha na huyo mwanamke. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini mimi nimezaa watoto wengi tofauti wa mama. Sio mapenzi yangu, hapana. Mimi lengo langu lilikuwa ya kuishi na mwanamke mmoja, nizae na watoto. Lakini sasa nikakutana na mwanamke mwingine, kumbe na yeye anashirikiana nao. Nikambebesha mimba. Tukaachana naye kwa sababu alikuwa anataka kunitawala. Akaanza kunificha mtoto, nikajiuliza kama mtoto sio kwangu. Wengi wanajua story hiyo. Ikabidi sasa nipendane na mtu mwingine kwa sababu tulipoachana huyo mwanamke wa kwanza tumefanya ndoa, alisema mimi sio mzima, mimi sizai. Sasa nilivyoendelea kuzaa huku, mwisho wa siku sasa ule mwanamke wa kwanza ndo tumefanya DNA, mtoto ni wa kwangu. Na nilivyogundua hivyo, sikuzaa na wanawake wengine. Huyu mwanamke nimezaa nao watoto wawili, ndo nimeishi nayo muda. Sasa watu wengi wanajua, oh, kwa nini nimezaa na wanawake wengi? Sio mapenzi yangu, hapana. Yote aliyosababisha ni huyu mama, na hadi leo ananivamia. Ameniharibia ndoa, ameniharibia mali zangu, ameniharibia magari, anataka kuniharibia na huduma nimepewa na Mungu. Sasa kama wewe ungefanya nini?